Socoto labaatanka ay socoto ama 20 qof ah, maasha Allah. Ciddii bixisay Allah barakeeyo, ciddii bixisay Allah barakeeyo. Xaaji, maasha Allah, Subxaana watacaala. Xuseen, lacagtaad bixisay Ilaahay subxaana watacaala midaad bixisay Ilaahay ku aqbalo, midaad reebatayna Ilaahay ku barakeeyo. Intii 50-ka bixisay yaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Ragga 50-ka noo bixiyey, ragga 50-ka noo bixiyey, Ilaahay subxaana watacaala sadaqa jaariyada Allah u aqbalo. Ilaahay ilaahay ha ugu dhiso adduunka, Ilaahay daaqada jannata Ilaahay ha idin siiyo. Nin walbo lacagtaas bixiyey qalbiga keyga 0721971610, 0721971610, 072197. Maasha Allah, Shiro 50,000, maasha Allah. Ii qore Shiro 50,000. Harun, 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 0721971610. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Igu dhaqsada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
ثواب أضحيته من شاء، سواء كانت شاة أم سبع بدنة أم سبع بقرة. Wewe unataka kuishi katika hali gani? Zidisha khairi.
Ah, bro.
That we have celebrated with the people of Mandera East, and to say the least, the people of Mandera, we urge them to support peace, because we have incidents of insecurity in the county. We'll ask all the communities to live side by side, to live in the brotherhood, and to preach peace wherever they are, in the six sub-counties of, I mean, the seven sub-counties of Mandera County. We ask all communities to see themselves as people of Mandera County, and by large to see them, the people living in Mandera East, to keep the peace that they've been keeping for the past years. We'll ask them to maintain the same peace and wish them Eid Mubarak.
Na serikali ya juu imezembea kwa kufanya kazi yao. Kwanza hii watu wa ACC na Auditor General, because ni watu wako juu, sio? Wamekosa, wanatukosea vibaya sana na tunawalaani sana. Kwa maana ukienda leo ofisi ya Auditor General Eldoret, unapata ni mavijana ndogo ndogo ambayo wanakuja hapa kwa na ma V8. Sisi ni wafanyabiashara. Wengine hatuna hiyo. Si hatukushindwa. Lakini ukianza kufanya hesabu yako, huyu anataka yeye anunue, yeye achunge wazazi, afanye nini? Hesabu haingii. Unaona? So tunashindwa kabisa. Nchi hii nani atakuja okoa? Mwenye atakuja okoa ili mtu akichaguliwa afanye kazi ya ukweli, ahudumie wananchi. Unaona? So shida kubwa sana.
Ambayo iko. Sasa hii unapata mjumbe na watu yote wakiusimama wanaimba ngoma moja kwa sababu ya nini? Wameshiba. Of these funds. Because one, all the projects which are supposed to be done are not done 100%. I'm very, very ashamed being one of the leaders here. Nikitembea nje naona shida ambayo tulikuwa nayo iko haijabadilika. Na hii yote inatokana na viongozi wetu kuanzia councillor, kuanzia MCAs ambaye they are the oversight, wako na oversight roles ya kuangalia mambo ya pesa zetu, wamesahau kazi yao. Kwa hakika ukiwa MCA na ward yako imesemekana itengenezewe barabara, ujengewe hospitali, dawa lazima iwe hapo, uwekewe maji, uchimbiwe water pan, na wewe kama MCA hiyo ward kazi haifanyiki, tutalaumu nani? Na beneficiary.
Tudumu amani, tudumu amani, tupendane, tuwe na upendo ili tusonge mbele. Hatutaki uhasama ya kisiasa, hatutaki uhasama ya kidini, hatutaki furugu katika hii nchi. Kwa hivyo tunasema pia shukran Mwenyezi Mungu ndio alituwezesha tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na umoja. Hivyo hivyo ndio tunasema.
Leo ndio siku ya Eid, siku ambayo imetangazwa na serikali public holiday. Leo ndio tunatambua. Leo kama unavyoona Waislamu wengi wamehudhuria, na tunatoa shukrani kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kuweza kuwapatia Waislamu public holiday leo kuweza kupumzika na kuweza kusali. Tunasema asante sana, na tunawatakia Waislamu siku Eid Mubarak min al-Aidina. Na leo ni siku muhimu kwa Waislamu, lazima wakumbukane, maskini wasaidiwe, wale wasiojiweza wasaidiwe, wale ambao maskini wapatiwe chakula. Hivi ndio wanavyotaka siku ya Eid. Leo tunahuisha sunna ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo tunawatakia Waislamu wa kheri na wa Kenya, tunasema wote Eid Mubarak.
Twamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie juhudi ambazo kwamba tumezifanya katika haya masiku ambayo kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa. Na kama tunavyojua, hii siku ya leo na siku tatu baada ya leo ni siku za kutekeleza ibada ya kuchinja. Tunafata sunna ama nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kumchinja mwanawe Ismail, kisha baadaye akamtolea kondoo awe ni mwenye kumchinja niaba ya mtoto wake Ismail. Ndio maana tunachinja siku ya leo tukiwakumbuka watu ambao kwamba hawajiwezi kimaisha, watu ambao kwamba ni maskini, nao tuwe ni wenye kuwagawanyia nyama siku ya leo. Ama.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر،